Lakini nimesema jambo la pili naloweza kuongea kidogo tu kwa ufupi, Uislamu na Waislamu wanaofurahia dhulma au kuteswa au kuuawa kwa wengine, hasa wanaojua wako kinyume cha Uislamu, huo sio Uislamu, hiyo ni Uislamu feki ulio ambao wazungu waliupandikiza, kwa sababu Uislamu sasa wazungu waliuingilia. Nataka ujue Uislamu wazungu waliuingilia. Uislamu kabisa uamini kuvaa vinguo vifupi kwa wakati wowote ukiwa popote. Uislamu kabisa. Wazungu waliingia kwenye Uislamu kwa njia ya mpira. Waliingia kwa njia ya mpira. Waislamu sasa ni mmoja kati ya wanaovaa vichupi, mpira na muziki. Waliingia kwa njia ya mpira na muziki. Kwa hiyo walipoweza tu hilo eneo wakajua mpira ni burudani, na wanaume wakaanza kuvaa visketi, vikaptura vifupi, na mpaka kuna nchi za Kiislamu na Waislamu wanacheza basketball, netball, viwanawake vimevaa tight na maumbile yote yako wazi, na kwenye Uislamu hiyo hawafukuzwi. Wazungu walipopitia eneo hilo walijua hawa ni wepesi, unaweza ukawaingizia na ukatili wote ambao ndio uliopelekea Mungu amtokee Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad alitokea baada ya ubinadamu na utu kutoweka mwaka 600 baada ya Kristo. Ubinadamu na utu kutoweka, Wakristo walionyeshwa kidogo kuingizwa kwenye mamlaka za utawala mwaka wa 412, wakaacha kuuawa 480 baada ya Kristo, wakaingizwa kwenye utawala kwenye mamlaka za maamuzi, wakaacha sasa kujali utu na maumivu ya watu wengine, wakalewa, wakajaribu kutokea akina Martin Luther na John Huss kupigania usawa, kwa sababu baada ya pale ikawa ni uhuru kufanya dhambi, wakawa wanajenga kanisa la Mtakatifu Petro kule Italy, wakaanza kusema fanya chochote ila ukifa utanunua cheti cha rehema, utanunua cheti cha rehema. Akina John Huss, akina Martin Luther akasema hapana, imeandikwa mtu baada ya kifo ni hukumu, hakuna cheti cha rehema. Wakaona kwa sababu hiyo ilikuwa inahalalisha walewe watakavyo, waue watakavyo, waumize watakavyo, kwa sababu tu akifa watanunua cheti cha rehema. Ni kwa mazingira hayo waliotokea kupinga kwamba hapana, ubinadamu uzingatiwe, hakuna cheti cha rehema, wakauawa. Mungu akamtokea Mtume Muhammad ambaye alikuja kuanzisha dini iliyo nje na Ukristo ili itafsiri ubinadamu, ambapo ilikuwa inaangalia uwezekano wa mtu usilotaka kutendewa usimtendee mwingine, unavyotaka kuishi fanya na mwingine aishi hivyo. Hiyo ndo dini, na ukiangalia hiyo ndo Injili, hiyo ndo dini, hiyo ndo Injili. Yesu hakuleta unachokiita Ukristo. Yesu alileta ubinadamu. Anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa na kuwaacha huru wanaoonewa na kuteswa. Mwenyewe alikuja ili kuiondoa huzuni. Alikuja kwa ajili ya masikitiko yetu, kwa ajili ya huzuni zetu, kwa ajili ya maumivu yetu. Yohana alienda kumkemea Herode aliyechukua mke wa Filipo anayeumia. Elia alienda kumkemea Naboth, Ahabu aliyenyang'anya shamba la Naboth. Musa alienda kumwokoa Mwebrania anayeteswa na Misri visivyo, na kuamua Waebrania wanaoteswa, wanaoumizana kwa sababu mmoja kamdhulumu. Kuokoa Injili ni kufanya mtu, ni kufanya kuleta usawa, kupinga dhuluma, kupinga udhalimu. Alikadhalika huo ndo Uislamu. Huo ndo Uislamu. Waislamu wanaofurahia dhuluma na kusimama upande wa Uislamu hata pasipo na haki na kutukana, hao sio Waislamu. Huo ni Uislamu feki. Huo ni Uislamu feki uliopandikizwa na wazungu ambao waliingilia kwenye mipira, waliingilia kwenye mziki. Ndio unakuta Waislamu kwa sehemu kubwa, popote unapokuwepo unatakiwa umevaa kwa kujisitiri.
Lakini leo hii wana Waislamu akina Zuchu, akina Diamond, akina Alikiba, sijui akina nani, ukiangalia wanaocheza nao na Waislamu walivyovaa kiuchiuchi, nao wanauita Uislamu. Huo sio Uislamu, huo ni Uislamu feki uliopandikizwa na wazungu ili kuondoa utu wa mtu duniani na kuacha watu wanaishi kama mijitu isiyojali utu wa mtu mwingine. Uislamu ni usawa, ni haki, na Uislamu ndo Ukristo, ila Mungu aliuleta kwa sura nyingine, kwa sababu Ukristo dini iliyo safi ni kuwajali yatima na wajane na kuwatoa wengine katika maumivu yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Hiyo ndio siasa, huo ndio uongozi. Kwa hiyo nichanganye moja kwa moja naposoma maandiko haya uweze kufahamu, na Waislamu wanayakubali na siasa inayakubali. Ukristo unaoamini kupinga dhuluma sio injili, ni siasa. Nao ni Ukristo uliopandikizwa na wazungu, ni Ukristo wa Kristo mzungu. Mungu wao ni mzungu na mbinguni kwao ni kwa wazungu. Nisome haya uweze kuelewa. Ukristo sio huu ambao Wakristo wanafurahi mtu akipatwa na baya, wanasema nyamaza dhuluma inapoendelea, wanasema amani amani, wanaombea amani, dhuluma wanaiona inaonekana pale, baadaye waende wakemee, wanasema hapana, ni kukosa hekima. Hiyo ni Ukristo, ni Ukristo ulioletwa na Mungu mzungu. Hiyo ni injili ililetwa na Mungu mzungu. Kristo wao ni Kristo mzungu, mbinguni kwao ni kwa wazungu. Wewe waone wakienda kuimba kule na wanajiona yani walikuwa mbinguni, wakienda kuhubiri wanaona walikuwa mbinguni. Waone waki mzungu akihubiri taka taka yoyote wanajaa, kwa sababu amekuja malaika. Na ndio maana malaika wanaosema Wakristo malaika lazima awe na rangi ya mzungu. Akitokea Yesu ambaye wanasema ni Yesu anayetengeza kwenye filamu lazima awe na rangi ya mzungu. Hii ni tafsiri ya kwamba malaika wa Afrika ni mzungu. Mbinguni kwa Afrika zinapigwa nyumba zilizoko kwa wazungu ndizo zinazoonyeshwa huku ndo mbinguni. Akitokea wanaigiza ni Yesu, anaigiza mzungu na wanamweka na picha zake kutani, kwenye kuta zao wanasema Yesu ni ulinda nyumba hii, mzungu. Lakini kiujumla dini sio kuyaacha mambo yalivyo. Mtu yoyote anafanya lolote baya, dini ni kukemea na kukataa uovu. Nikusomee maandiko fulani hapa katika Yakobo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kuwatazama, kuwapigania katika dhiki yao, si wamenyang'anywa, wanateswa, lakini utanielewa tu, utanielewa. Hiyo ndo dini, hiyo ndo siasa, hiyo ndo dini, hiyo ndo siasa. Dini ni siasa. Alikuwepo Magufuli hapa, fuatilia clip yoyote utajua alikuwa na hisia za ndani za kuhakikisha hakuna uonevu au utapakai. Watu wengi walimuita nabii wa Mungu, hata Waislamu walimuita nabii wa Mungu nini, lakini yeye alikuwa hatumii vitabu hivi kwamba sio anaenda ndo ni mhubiri. Hapana, alikuwa anajali utu wa watu wengine na akiamini kutaka usawa katika jamii. Kusomea andiko lingine hapa katika Tito hapa, Tito sura ngapi? Sura ya kwanza mstari wa 11, so maana neema ya Mungu yaokoa wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Mstari wa 15, nimeruka mistari miwili pale. Hiyo ndo injili. Injili ni kukataa ubaya. Lakini upo Ukristo, unapokataa ubaya wanakuambia siasa.
Upo Kristo unapopinga ubaya wanakwambia ubiri injili, ubiri injili, acha siasa. Huo ni Ukristo ulioletwa ni Ukristo, Kristo mzungu, Mungu mzungu, na mbinguni ni kwa wazungu. Ukristo kabisa. Nimekwambia pale Yohana aliuawa kwa sababu amemkemea Herode kwamba kwa nini unachukua mke wa mdogo wako. Yesu aliwahi na Yohana aliwahi kusema majoka, yani wana wa majoka. Mafarisayo waliokuwa watawala wakati ule walikuwa wakipinga udhalimu wao, walikuwa nawaambia maaskari, toshekeni na mshahara yenu. Watu wa TRA wakusanya mapato, wanawaambia msikusanye zaidi ya kilichowekwa. Ile ilikuwa ndo injili, ilikuwa inadili na ubinadamu na mambo yanayoharibika kwenye jamii. Lakini kinachoitwa injili leo ni kuibia watu sadaka, kuambia toa, Mungu atashusha. Nunua mafuta, nunua maji, toa ubarikiwe, wakati mtu asiyefanya kazi na asile. Ukristo ni ubinadamu wa kawaida kabisa, kuwafanya watu waende kwenye kanuni. Ndio maana katika Kumbukumbu isema sheria hizi mtakapozifuata watu watajua mna akili kwa jinsi mtakavyostawi. Akaeleza namna zote za watu kuishi na kufanya kwa mpangilio bila kumuumiza mtu mwingine. Sheria ni kuwalinda watu wasifanye mabaya, wasiumize mtu mwingine, asifanye kitu ambacho yeye asingependa afanyiwe yeye au mtoto wake. Hiyo ndio injili. Injili ni kupinga dhuluma. Injili ni kupinga uonezi. Hicho ndo kilichomleta Yesu duniani. Lakini sasa wanachokiita injili ni kuacha waonezi waendelee kuonea, wanaodhulumu waendelee kuwadhulumu. Nasoma maandiko yanasema waache wadhulumaji waendelee kudhulumu, kujitakasa endelee kujitakasa. Kujitakasa ni nini? Yona alikuwa anakimbia asiende Ninawi kwenda kuambia mna dhambi. Alikuwa mtakatifu. Kujitakasa ni kusema maovu. Kujitakasa ni kusema maovu ya wanaofanya mabaya. Hiyo ndo haki. Hiyo ndio haki. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele. Piga kelele. Waambie watu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Ezekieli 3 mstari wa 17 anasema mwanadamu, nimekuweka kwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Ikiwa nitamwambia mtu mbaya utakufa na wewe usimwambie, damu yako itatakwa kwenye mikono yake. Lakini ukimwambia umenawa. Utakatifu ni kwenda kumwambia mtu mbaya acha ubaya na kusema ubaya husika. Hiyo ndio haki, huko ndo kujitakasa. Isaya 1. Isaya 1. Hapa hakuna cha Uislamu, hakuna cha Ukristo. Vyote wazungu waishapenya. Waishaingia humo. Lakini wengine iwe tutauawa, tutafungwa tukiwa tunasema haya. Ndio pekee tuliotakiwa tuyaseme na tuyafanye. Na popote tutakapoishia tumeshatengeneza njia ya Bwana. Tumeshatengeneza njia ya Bwana. Isaya 1 mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni haki, mpatieni yatima, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Hiyo ndio injili. Hiyo ndio injili. Nisome mangapi? Niseme mangapi? Injili ni siasa. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Siasa yani ni mtu kuwa mbele ili kuiongoza jamii, kutokuoneana, kutokuumizana, jamii kuwa na usawa, ndo siasa. Ukisoma Biblia hiyo ndo dini. Dini ni kutetea wanaoonewa, kuondoa dhuluma. Kasoro injili na dini ya wazungu ya theolojia na ya Uislamu feki, na ya Uislamu feki uliopandikizwa na wazungu huu ambao walipitisha kwa njia mpira na muziki, ambao sasa wa mipira hata kina mama wa Kiislamu wanavaa skin tight vimechora miundombinu yote ya mwili. Vijana wanavaa miundo skin tight, vikaptula vimechora miundombinu yote ya mwili. Wanamuziki wanacheza uchi. Lakini Ni Waislamu na wanahesabika, na wengine wanakuwa mpaka na alama ya kuonyesha ni swala tano. Mimi ni wale waliotumwa na Mungu kuitengeneza njia ya Bwana na kunyosha mapito yake. Nami nasema hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, atakayeuliwa mwanaye, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.